Kwa hali ambayo uko nayo sasa hivi, kuna watu walikuwa wanatamani na wengi nimepata maswali mengi kutoka kwa watu wanauliza vipi kama Harmonize akihitaji kumsaidia Q Boy Msafi, Q Boy Msafi ataweza kukubali ofa hiyo?
Bro, unapofanya kazi usi expect kuweka tabaka. Usitarajii kuweka tabaka kwa sababu unachopambania we ni kazi uliokuwa nayo. Naamini mpaka mimi nitatoka niende kwa Harmonize ni kwamba atakuwa anaona kuna umuhimu ambao anauhitaji kutoka kwangu, which ambao sio mgeni kwake, ni muhimu ambao anaujua huyu mwamba asha play part kwenye maisha yangu kiasi kadhaa. Kwa hiyo akiona kuna umuhimu kwangu mimi kuja kufanya kazi na mimi, sidhani nitakuwa ni sijui nisemeje, nitakuwa mimi ambaye nitaonyesha nimeridhika hali ya kuwa sina kitu, kwa sababu hela haiwezi kukutafuta alafu we ukairingia. Ila nachoona kwamba mimi sina matatizo na Harmonize, ni mdogo wangu, tulipambana kwenye vingi ya mpaka anafikia pale na alipofikia, nampongeza juhudi zake anazozifanya pia, ila siwezi kusema kwamba mimi nina tofauti naye. Ila kama kuna kitu ambacho anahitaji kufanya kazi na mimi, mimi mlango wangu upo wazi, sio Harmonize tu, watu wengi sana, hata King Kiba, Ommy Dimpoz, na nishafanya nao kazi. Lakini unajua kazi nyingine kwamba mtu anapokupa kazi zake hautakii wewe ndo uzichukulie bango uanze kuzinani, kwa sababu mimi kazi yangu mimi ni kufika na kusimamia kazi yako. Sasa siwezi kuchukua mabango nikaanza tena kuintroduce kazi za watu, kwa sababu mimi nikimaliza kufanya kazi na wewe we done. Swala la kupromote na nini ni vitu vyako mwenyewe. Ukinipa shout out sawa, usiponipa shout out sawa, ili mradi umenipa kiwango changu nilichokuwa nakitaka, kama ni 1000, 2000, 3000 na tukamalizana. So ni jukumu lako we after kufanya kazi na mimi.
Nataka uniambie Q Boy Msafi kwa vitu ambavyo ulivifanya nyuma. Tunafahamu saizi kwenye mitandao ukiweka kitu kinakaa mpaka udelete mwenyewe, na labda kama kuna mwingine anacho atakaa nacho kwa muda mrefu sana, ikiwemo labda video, kazi zako za nyuma, baadhi ya picha, yani moment zile. Unahisi majuto yoyote au unaona unapoviona vile vitu ambavyo ni vizuri ulifanya zamani na saizi kuna vingine labda unashindwa kuvifanya kutokana na mazingira ambayo uko nayo, inakuumiza, inakupa changamoto yoyote ambayo inakufanya unawaza sana?
Sidhani, naamini ukifanya kitu kikubwa kwenye sanaa unakuwa unatengeneza historia. As you know, ukimzungumzia Q Boy unaona background, kuna picha nyingi unaziona, na katika zile picha way back, yani kwamba nachokuwa napambania tu kwamba ni kwamba nimetoka ABCD niendeleshe FG mpaka mbele. Sasa jukumu kubwa ni kwamba nilikuwa nafanya kazi na watu ambao ni strong, ni management kubwa, ndo management kubwa Tanzania. Kwa hiyo navyokuwa napambana mimi inaniwia wakati mgumu wa mimi kuintroduce kitu, kwa sababu nyuma yangu hakuna backup tena ile kubwa sana uliokuwa unaijua. Ila ndo moment ambayo pia inakuaga inaniweka kwenye level ambazo lazima nitoe video, lazima nifanye kitu ambacho kitaendana na ile CV au brand niliyokuwa nayo, kwa sababu tayari nishakuwa kwenye brand kubwa, nishafanya kazi na watu wakubwa. Kwa hiyo nikifanya hata kitu changu mimi pia nina hofu kwamba da, hivi watu si wataniona kama ni kitu cha kawaida hichi, afu wakikumbuka kule nilipokuwa. Kwa hiyo hofu yangu kubwa ni hiyo, lakini sijawahi kuwaza au kusikitika. Naamini kila kitu kina sababu, alafu Mungu anajua zaidi.
So mipango ikoje sasa hapa kwenye kufanya kitu ambacho kitakuwa kikubwa, kwa sababu hofu yako ni kwamba usije ukafanya kitu kikaa kidogo kwa sababu ya kitu ambacho uliwahi kufanya nyuma way back hapo. Sasa hizi mipango ikoje?
Saizi mipango tunapambana, as before nilikuambia kwamba ni napambana kuhusiana na pata ugali kidogo, chapaa, navyopata chapaa ndo nitengeneze mziki wangu.
na nipate support ya watu ambao wananisupport, watu wapo nyuma yangu. Na ukizingatia
Umekuwa kimya kwenye mahusiano, nataka tufunge na hii Q-Boy Msafi. Sasa hivi vipi? Tulikuona umesumbua sana kwenye mitandao na baby mama na nini, hatujaelewa kilishia wapi kawaje. Kwa sasa vipi, uko kwenye mahusiano single?
kwa sasa nipo single na nimejifunza pia kuyaogopa mahusiano, hususan mahusiano ya kwenye mitandao, mahusiano ya kuyaweka wazi. Yana madhara mengi sana sana. Ila kwa sasa nipo single na sijataka kuwa na mtu yeyote, kwa sababu nilijifunza kitu kimoja kwamba kama njia yako haijakaa sawa, ukiongeza tena njia ya mtu mwingine, kwa hiyo utaacha njia yako iliyokuwa, utaanza kufuata ya kwake. Kwa hiyo muda wa kupambana kuitengeneza future, huo utakuwa na muda wa kulitetea penzi na kwenda kupiga magoti. Kwa hiyo ule muda wewe unatakiwa uwe kwenye kibarua, unakuwa busy kwenda kuomba msamaha kwa baby
So ushawahi kumlilia baby?
in private au maana
Private sasa hapa tunaongelea, yani. Unajua kuna zile mtu unampenda anakuumiza, yani unaenda kumuomba msamaha kama ulivyoongea hivyo, yani ushawahi kutoa machozi kwa sababu ya mwanamke?
sana sana inshallah, mpaka Sharukan, yani wale kina Sharukan nafikiri mimi nitakuwa role model wao sana.
Star huyo ambaye ulimlilia labda ni star na yeye anafanya vizuri au ni mtu ambaye hatumfahamu kabisa?
Na mapenzi hayana ustaa bro, mapenzi hayana ustaa. Unajikutaga tu umelia, afu unaona kwamba emotion zinakuja, hisia zinakuja, afu unajitahidi kumuonyesha kwamba ukiona chozi linatiririka jua moyoni hakupo sawa, ndo maana halisi ya machozi. Lakini unajitahidi kumuonyesha kwamba ukiachana na maneno niliyokuambia, tuseme I'm sorry, chozi pia linaweza kujitosheleza kukuambia ni kweli moyo unamaanisha. Ni haya.
So Q-Boy, ushawahi kutoka na msichana ambaye ni star au ambao tunawaona kama wakina Wolper, warembo wale ambao wapo kwenye trend?
Mimi hapana, wao washawahi kutoka na mimi,
Tudokezee mmoja bwana ambaye tunaweza ikawa ni exclusive kabisa ambao umeweza kutupatia.
siwezi kukudokuzia mmoja.
Sio mbaya, ni zamani Q-Boy. Unajua ukiongelea kitu cha zamani kuna watu wanakuwa surprised, wanasema ah, kumbe Q-Boy sio mtu wa kumchukulia poa bwana.
Hapana, nikwambie kitu kimoja. Siri ya mwanaume rijali ni kuwa msiri. Ndio maana wanawake wanapendaga wanaume ambao ni wasiri. Kwa hiyo ukiona wewe ni mtu wa kuropoka, basi mademu wanakuwa wakutofautishi na sidiria, kwa sababu ni mtu wa kuongea kitu mmekifanya siri. What if ilikuwa ni one night stand, ilikuwa ni siku moja tu, yani mimi nakupenda, nimekuelewa leo tu, lakini mimi na mtu wangu. Sasa wewe ukienda kuintroduce, which means unakuwa unatengeneza picha gani? Lakini wewe elewe tu kwamba ni kijana ambaye nina vigezo vyote, vigezo vyote unavyovijua, hawezi kuchomoa star yoyote unayemjua.
Acha wewe.
Amini mimi ninachokwambia.
So hizi za one night stand umeshazifanya sana.
Bro, si ndio tunaishi nazo hizo? Ndio tunaishi nazo.
Na sasa hizi kwa sababu huko kwenye mahusiano ndo zimekuwa nyingi sana.
Nafikiri moment ya kuweka kwenye vision ya ukiingia kwenye vision ya mapenzi, ukiweka mapenzi sana mbele, basi jua kwamba future unaiweka nyuma. Yani ni kuanza kupambana, kwa sababu au wanakuwepo tu, au wanakuwepo, alafu na uzuri Mungu alivyowaumba amewaweka kwenye wakati mzuri, yani kwenye bustani ambao wewe ushatengeneza kama swimming nini, nyumba nini na vitu kama hizo, hawezi kuchomoa demu yote bro. Ukishakuwa na mazingira kama hayo, sasa wewe demu anakupenda hauna title bro.
Oh yes, Q-Boy anazungumza mambo mengi sana, lakini nataka tumalize sasa kwa mashabiki zako ambao wanakufuatilia, wanatamani sana kuona ujio wako mpya. Labda hivi karibuni tutegemee kitu chochote kutoka kwa Q-Boy, au Q-Boy bado anajipanga ili kuweza kufanya kitu kikubwa zaidi?
Sio mtu sana wa kupenda kuwa promise watu alafu ionekane zi. Ni mtu ambaye anatakiwa Vitendo viwe vingi kuliko maneno. Ila nachoweza tu kusema kwamba wasikae mbali sana na YouTube account yangu au wanifollow Instagram, natumia QBoyMsafi_tz. Exclusive ni nyingi ambazo nazozileta, lakini ukiachana pia wakiingia kwenye YouTube yangu kuna video ambayo ndo number 1 video ambayo imetoka mwaka 2020. Hakuna video ambayo ishatoka na kuifunika hiyo video, na hiyo video haina historia.
Kwa vigezo vipi?
Kwa vigezo vya video kali katika video zilizotoka na kuintroduce vitu ambavyo tulikuwa tunaviona kwa kina Tiger Nicki Minaj, yani mimi nimeviintroduce nikiwa hapa hapa Bongo na kuonyesha kwamba kumbe sisi tunaweza, lakini mpaka uwe na wasemaji wa kukusemea kwamba umefanya vitu vingi. Sidhani kama wanachelewa wao, lakini naamini kutokana tayari mimi nishajua kwamba tunakatabia kakupewa sifa tukishadanja. Kwa hiyo sidhani kama tusubiri mpaka tukidanja ndio ionekane umwamba hatari huyu alikuwa akipiga machupa hatari. So naamini kwenye vitu viwili, huenda niko sahihi au huenda muda bado sio sahihi kwangu kwa hivyo vitu kuwafikia Watanzania, lakini sitochoka au sitoacha kufanya kitu kizuri kwa sababu najua kitu kizuri kina tabia ya kuchelewa kuwafikia watu ili waweze kuelewa.
Safi. Tufunge naye Q-Boy. Unafanya muziki lakini way back tulikuona una salon unafanya kazi. Saizi watu wanajiuliza Q-Boy mishe gani hapa town tofauti na muziki ambayo inamuweka mjini, inampa kula na mambo mengine kama hayo.
Q-Boy ni mjasiriamali, ni mtu anafanya kazi zake. Hivi ndo hapa nyuma kuna mambo ya kwenda sawa kutokana na janga la corona, ili situation haikuwa nzuri, na ukizingatia boda zikafungwa. Nilikuwa mtu ambaye up and down South Africa, Tanzania na mitikasi yangu mingine mingine ambayo ni private life nayoishi, lakini nachoweza kusema tu kwamba mimi sichagui kazi. Mimi hata kama una mchongo wote ambao unauona ni wa kawaida sana, mimi navaa nyago au navaa barakoa. Siku hizi wanasema nawavalia barakoa, mimi napita nacho, yani ili mradi tu utaona kwamba hapa kuna mtonyo, nipe sign. Kuna watu ambao wanasapoti mziki pia wapo nyuma kuwasapoti wale vijana. Mimi niwaombee tu dua waendelee kuwasapoti, hususan kuna mshikaji mmoja anatokea Kigoma anaitwa Eddie Breezy. Nimependa sana anachokifanya, anawasupport vijana, hususan vijana kutoka Kigoma, anawasupport, anataka kuona mziki pia wa vijana umefika, na hususan anataka kuona mziki wa vijana wa Kigoma pia wamesogea. Kwa hiyo mimi nitoe tu support kwake Eddie Breezy na wale ambao watakuwepo tu wanataka kujitolea na kuweza kuwasupport vijana. Mi pia nitoe support kwa Somali the Boss ambaye yupo Dubai. Ni mmoja ya watu ambao wapo nyuma napohitaji msaada kuweza kunisaidia nifanye kitu kikubwa. Wapo vijana wengi ambao kuna wengine hawahitaji hata uwataje majina, lakini moja ya sababu mi kuintroduce hichi kitu ni kwa sababu kuna mziki hauwezi kuufanya bila kuwa na support kama haupo ndani ya management. So mimi kama mimi support kubwa naipata kwa watu ambao ni wanaokubali mziki, wananikubali mimi na nachokifanya. Kwa hiyo nawaamini kwamba siwezi kufanya kitu kikubwa zaidi bila kuwa na support yao, na siwezi kuwaangusha. Ni muoga wa kufanya kitu ambacho kitafika mbele ya macho yao afu iwe ni aibu kwao pia.
Asante sana kwa hilo. Sawa, labda kitu gani ambacho hatukijui kutoka kwa Q-Boy, kwa sababu haya maswali ambayo tumekuuliza mengi sana ni yale ambayo tunayasikia kwenye mitandao, tunaona pia vitu ambavyo vinakuwa vinaendelea. Kitu gani hasa ambacho mashabiki zako lakini pia Watanzania ambacho hawakifahamu kukuhusu wewe?
Vipo vingi, lakini nyuma ya Q-Boy kuna matalanta mengi sana ambao mengine sijawahi kuya-introduce. Naamini katika harakati na kutafuta namna gani naweza kupata wadhamini na nini na vitu kama hizo, nita introduce na tutatazama namna gani kama watapatikana wadhamini, maisha yataendelea, kwa sababu mwisho wa siku Fandesele anasema kama una kipaji weje ufe na njaa. Hivyo yani.
Una sababu nyingi sana za kuendelea kumsupport Q-Boy, lakini pia una vitu vingi sana ambavyo unatamani pia kuviona kutoka kwa Q-Boy. Ye mwenyewe amekwambia ukimfollow kwenye Instagram yake unaweza ukapata kila kitu, lakini pia kaa karibu sana na YouTube yake kwa sababu amekwambia video yake ambayo ameitoa 2020 ni moja kati ya video ambayo haijawahi kutolewa na hakuna video ambayo imeweza kuifunika video hiyo. Hata tukizungumzia sijui video ambazo amezitoa Diamondplatnumz na vitu kama hivyo, kwa Q-Boy pale tunaweza tukasema akasome. So.